Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, ni Makavu Live kupitia mitandao ya kijamii baina ya shirikisho la soka Tanzania TFF dhidi ya Young Africans leo, ambapo malumbano yamekuwa ni makubwa kupitia mitandao ya kijamii. Sakata lilianzia siku ya jana ambapo Young Africans tunafahamu walikuwa na press conference na waandishi wa habari, ambapo ni mengi yalizungumzwa ikiwemo msimamo wao kuelekea mechi ya dabi ya tarehe 15 Juni mwaka 2025 ambapo uko pale pale, lakini sasa hivi wamekuja na matakwa yao ambayo yakiweza kutekelezwa na bodi ya ligi basi wao watapeleka timu tarehe 15 Juni mwaka 2025. Lakini jambo ambalo limekuwa gumzo sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii ni malalamiko ya Young Africans kuelekezwa kwa shirikisho la soka Tanzania TFF, ambayo ni malalamiko imekuwa gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii, ambapo Young Africans wanaidai TFF kitita cha pesa cha ushindi ama ubingwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup ambayo anafahamika kama shirikisho, ambapo Young Africans mwaka 2023 2024 waliibuka mabingwa. Sasa walipaswa kupewa kitita cha pesa kama mshindi kupitia mashindano hayo hapo, lakini mambo yalienda tofauti na Young Africans kupokea muamala kutoka shirikisho la soka TFF. Sasa Young Africans siku ya jana aliweka kila kitu bayana, na siku ya leo TFF wamekuja kuwajibu Young Africans kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa barua ambayo wameiposti kupitia peji zao za mitandao ya kijamii. Sasa kile ambacho kimeandikwa kupitia peji hii hapa ya Tan Football ambayo ni peji maalum kabisa ama official ya TFF. Tunapenda kuthibitishia umma kuwa benki ya CRDB ndiyo mdhamini mkuu wa mashindano ya kombe la shirikisho la TFF na inatekeleza ipasavyo majukumu yake ya kimkataba. Kwa msimu wa mwaka 2023 2024 wa mashindano ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB, yani CRDB Bank Federation Cup, benki hiyo ililipa fedha zote za kimkataba Tanzania shillings milioni 255 kwa ajili ya uendeshaji wa mashindano hayo. Tumemsikia meneja wa habari na mawasiliano ya Young Africans kupitia vyombo vya habari akidai kuwa klabu yao inaidai TF Tanzania shillings milioni 200 ambayo ni zawadi ya ubingwa wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Tunapenda kutoa ufafanuzi kuwa TFF ndio inayoidai klabu hiyo. Young Africans iliomba kwa barua fedha zao za zawadi katika mashindano mbalimbali zikatwe kulipia malipo wanayotakiwa kulipa kwa TFF ikiwemo ada za wachezaji wa kigeni. Hivyo, ili kutoendelea kusababisha sintofahamu kwa umma, tumeandikia barua Young Africans kutuma kwetu mtaalamu wao wa fedha kesho saa 4 asubuhi kuhakiki deni la klabu hiyo akiwa na vielelezo vyote katika ofisi za TFF. TFF itaendelea kutekeleza wajibu wake wa kusimamia mpira miguu ikiwamo kulinda taswira ya wadhamini wake kupitia mashindano mbalimbali ambayo yanasimamiwa na TFF. Sasa huu ni ujumbe ambao TFF waliuposti kupitia ukurasa wao wa Instagram. Una lisali moja toka umeachiwa rasmi kupitia Instagram ya TFF. Sasa Young Africans nao wakaja kujibu kile ambacho TFF wamewajibu kupitia lile sakata ama yale malalamiko ambayo walielekeza kwa upande wao. Young Africans wamekuja na taarifa kwa umma. Tumeona taarifa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF kuwa inaidai klabu ya Young Africans bila kutoa ufafanuzi wa deni lenyewe. Tunapenda kujulisha umma kuwa klabu ya Young Africans haijawahi kulipwa fedha yoyote ya ubingwa wa kombe la shirikisho kwa misimu mitatu mfululizo, yaani 2021, 2022, 2022, 2023 na msimu uliopita wa 2023 mpaka 2024. TFF wamekuwa wakishikilia fedha hizi za ubingwa kwenye akaunti zao kila msimu unapomalizika, huku akifahamu ni makosa na ni kinyume cha utaratibu. Hakuna uthibitisho wote wa kimaandishi kuonyesha kama TFF wamewahi kulipa fedha hizi za ubingwa kwa klabu ya Young Africans. Ni aibu na fedhea na kumtia dosari mdhamini kuendesha mashindano bila kumlipa bingwa kwa misimu mitatu mfululizo.
Tunaelekeza dawa ya deni ni kulipa kwa wakati, ikiwa ni haki ya mshindi na inampa heshima mdhamini wa mashindano. Ieleweke, ada za malipo ya wachezaji wa kigeni walizozisema kwenye taarifa yao ulipwa mwanzo wa msimu mpya, na hela hizi za ubingwa hutolewa mwisho wa msimu. Klabu ya Young Africans haijawahi kupokea taarifa yoyote rasmi kutoka TFF kuhusu klabu yetu kuwa na deni na shirikisho la soka. Uongozi wa Young Africans unaendelea kusisitiza kulipwa pesa yake ya ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB kwa msimu wa mwaka 2023-2024 ili tuweze kucheza mchezo wa fainali siku ya tarehe 28 Juni mwaka 2025. Tunasema kwamba mwaga mboga tumwage ugali ndio kitu ambacho kinaendelea baina ya Young Africans lakini pia na shirikisho la soka Tanzania TFF, ambapo marumbano yamekuwa ni mazito kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele, endelea kutufuatilia.